Washeni nguvu za mbingu za songa, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Piga mbiu, tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya msamaha. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje.
Inue vichwa vyenu kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kisha tunaenda katika fungu la 34. Sikiliza mtazamaji. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa hivyo mambo ambayo yametajwa yatakayofanya watu wasielewe ya kwamba siku ya kurudi kwa Yesu imekaribia ni mambo ya ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Watu watajiweka katika anasa za ulafi, watajiweka katika anasa za ulevi, watajiweka katika masumbufu ya maisha haya, eti wanashughulika na kutafuta vile watakavyoishi katika dunia, lakini tunaambiwa siku ile itawajia ghafla kama mtego unasavyo. Lakini kama watu wa Mungu tumeambiwa tukeshe, tuangalie ishara hizi, maana bila shaka zinaonyesha mwisho karibu umefika. Tunasoma roho ya unabii, msikilizaji, sikiliza nukuu katika Testimonies for the Church volume 6. Nataka kusoma pale page 60. Tunataka kuangalia mambo haya yanasema mambo gani. Sikiliza mtazamaji. The third angel's message is to be given with power. The power of the proclamation of the first and second messages is to be intensified in the third. In the Revelation, John says of the heavenly messenger who unites with the third angel, I saw another angel come down from heaven, having great power, and the earth was lightened with his glory. And he cried mightily with a strong voice. Revelation chapter 18, 1 and 2. We are in danger of giving the third angel's message in so indefinite manner that it does not impress the people. So many other interests are brought in that the very message which should be proclaimed with power becomes tame and voiceless. At our camp meetings, a mistake has been made. The Sabbath question has been touched upon, but has not been presented as the great test for this time. While the churches profess to believe in Christ, they are violating the law which Christ himself proclaimed from Sinai. The Lord bids us, show my people their transgression, and the house of Jacob their sins. The trumpet is to give a certain sound. Ah, msikilizaji sikiliza. The trumpet is to give a certain sound. Yaani mtazamaji na msikilizaji wangu, kwa neema za Bwana leo hatutaenda kuita kijiko kitaitwa kwa jina lake msikilizaji, na sahani leo itaitwa kwa jina lake. Let the trumpet give a certain sound. Tunaendelea katika paragraph 61, paragraph 3 inasema, our warfare is aggressive. Tremendous issues are before us, yea, and right upon us. Let our prayers ascend to God that the four angels may still hold the four winds, that they may not blow to injure or destroy until the last warnings has been given to the world. Then let us work in harmony with our prayers. Let nothing lessen the force of the truth for this time. The present truth is to be our burden. The present truth is to be our burden. The third angel's message must do its work of separating from the churches a people who will take their stand on the platform of eternal truth. Our message is a life and death message, is a life and death message, and we must let it appear as it is, the great power of God. We are to present it in all its telling force. Then the Lord will make it effectual. It is our privilege to expect large things, even the demonstration of the Spirit of God. This is the power that will convict and convert the soul. Kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji wangu, bila shaka tumeambiwa kwamba ni wakati wa kupeana ujumbe wa malaika yule watatu katika mtazamo wa nguvu kabisa, ili dunia iweze kujua ya kwamba mwisho hakika umeweza kufika, na ni onyo la kipekee ambapo kila mtu anafaa kufungua masikio. Yaani mtazamaji na msikilizaji wangu, kaisambaze hii video, kaisambaze kwenye magroup, kwenye ma WhatsApp group, watu waweze kupata onyo hili ambalo linazungumziwa katika Biblia. Malaika watatu, tuko katika Ufunuo 14 kuanzia fungu la 9 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Kwa hivyo msikilizaji, ni onyo la kutisha kabisa. Yaani mtazamaji, haya mambo si mambo ya mchezo tena. Umesikia roho ya unabii nasema our message is a life and death message. Kwa hivyo ujumbe huu inawezekana unaupata kama onyo ya mwisho, ndio ujumbe wa mwisho wa rehema katika dunia. Mtu awaye yote asije akapokea sanamu ya mnyama wala kumwabudu mnyama wala kupokea sanamu yake kwenye kipaji cha uso wake wala kwenye mkono wake wa kuume. Mambo haya tunaenda kuyangalia kwa njia ya ukubwa, lakini kwanza wacha tuweze kusoma nukuu. Great Controversy 605 paragraph 2. The Sabbath will be the great test of loyalty, for it is the point of truth especially controverted. When the final test shall be brought to bear upon men, then the line of distinction will be drawn between those who serve God and those who serve Him not. While the observance of the fourth Sabbath in compliance with the law of the state, contrary to the fourth commandment, will be an avowal of allegiance to a power that is in opposition to God. The keeping of the true Sabbath in obedience to God's law is an evidence of loyalty to the Creator, while one class, by accepting the sign of submission to earthly powers, receive the mark of the beast, the other, choosing the token of allegiance to divine authority, receive the seal of God. Yaani mtazamaji na msikilizaji wangu, mambo ni mawili, ni either upokee alama ya mnyama ama upokee muhuri wa Mungu, na uchaguzi ni wako msikilizaji kuanzia leo. Na mambo haya yalikuwa kama unabii, lakini leo nakwambia ni wakati ambapo yanatokea wazi, si unabii wa siku nyingi tena, ni wakati ambapo yametokea. Na leo naenda kukuonyesha kwamba mambo haya yamekwisha kupigwa hatua. Yaani watu walikuwa wanangojea mambo haya na wamekuwa wakiangojea kwa siku nyingi, lakini nataka nikwambie ya kwamba mambo haya yamefika, mtazamaji. Kama ulikuwa unafikiria ni mambo ya siku nyingi, kama ulikuwa unafikiria ni hadithi za muda mrefu, nataka nikuambie ni wakati wa kuyashuhudia. Hakika mstari utakaotoa utofautishi unaenda kuchora rasmi kati ya wale watakao abudu Mungu kwa kweli na kuisujudia Sabato iliyopeanwa na Muumba pale Sinai, na wale watakubali alama ya mnyama, yani Sabato ya uongo. Leo wataenda kudhihirishwa. Mtazamaji, safiri nami polepole ili niweze kukuonyesha mambo haya.
Bila shaka tulione ya kwamba shetani anajaribu ku historia ya Wayahudi irudiwe na watu wa Mungu katika kizazi cha mwisho. Tunasoma katika Roho ya Unabii, sikiliza. Manuscript Release Volume 13 page 379 paragraph 2 inasema, In his word the Lord declared what he would do for Israel if they would obey his voice, but the leaders of the people, the leaders of the people, nasisitiza pale, but the leaders of the people yielded to the temptations of Satan, and God could not give them the blessings he designed them to have because they did not obey his voice but listened to the voice and policy of Lucifer, the leaders of the people. Sikiliza, this experience will be repeated in the last years of the history of the people of God who have been established by his grace and power. Men whom he has greatly honored will in the closing scenes of this earth's history pattern after ancient Israel. Kwa hivyo roho ya unabii imekwisha kutuonyesha watu wa Mungu wa kizazi cha mwisho, historia itakapokaribia kufungwa, watafuata kielelezo cha Israeli. Sasa Israeli kuna jambo walifanya na kuja kwa Yesu mara ya kwanza duniani. Kuna makosa yaliyofanywa na Israeli yatakaorudiwa na Israeli wa mwisho wakati Yesu anarudi katika kipindi cha pili. Sikiliza, tunasoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 2 kuanzia fungu la kwanza inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Inashangaza, Waisraeli ndio walikuwa wanasoma unabii, wao ndio walikuwa wamefundisha unabii kwa siku nyingi, walikuwa wamepewa vitabu vya Musa, Torati na manabii, walikuwa wanasoma kila Sabato na walikuwa wamerudia mara baada ya mara unabii unaohusu kuzaliwa kwa Yesu. Lakini tukio lenyewe linapotokea, Yesu anapozaliwa katika nchi ya Wayahudi, hakika Wayahudi wenyewe hawajui, hawatambui, mpaka wale watu wa mbali ambao hawako Waisraeli, hawa mamajuzi kutoka mashariki ndio wanagundua ya kwamba ilitabiriwa kutakuwa nyota itakayoonyesha ya kwamba Yesu hakika anarudi. Na leo Yesu ametupia unabii katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 fungu lake la twende pale Mathayo 24, mtazamaji na msikilizaji wangu. Mathayo 24 kuanzia 29, Biblia Takatifu inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika wake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Yaani msikilizaji na mtazamaji wangu, huu ni unabii ambao watu wameusoma siku nyingi, hata imefika mahali umekuwa ni kama wimbo masikioni mwa watu, na hata wameshindwa kutazama mambo haya ambayo wamekuwa wakiyasoma muda mrefu yanapotokea. Yaani wametosheka na kuyasoma jinsi yalivyo, lakini yanapotokea kwa jinsi ya kihalisia wanashindwa kuyatambua. Waisraeli wametoka katika misingi, na ndiposa Yeremia 16 fungu lake la 6:16 inasema, Bwana Mungu asema, rudini kwenye mapito ya zamani. Wacha tufike pale kitabu cha Yeremia, ndugu msikilizaji na mtazamaji ambayo unafuatilia channel hii, tunapoendelea na ujumbe huu ambao ni ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu kabisa, onyo la mwisho linalopeanwa ambapo mambo haya tumezingirwa nayo. Sikiliza katika 6:16 Yeremia inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda kwa njia hiyo. Tunataka kuona kwa nini Waisraeli hawakutambua Yesu amezaliwa. Walikuwa wamejishughulisha na mambo ya dunia. Sikiliza Malaki 3:1 inasema, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
Na yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo Bwana alilijia hekalu lake ghafla, na watu wake hawakutambua, maana walikuwa wamesoma unabii nao walikuwa wameufanya kuwa ni mazoea, hata hawakuona ishara zile ambazo Mungu alikuwa amekwisha kuwapea kwamba mtakapoziona hakika mjue Masihi amezaliwa, jambo ambalo walikuwa wamelingojea kwa muda mrefu, lakini lilipofika, mtazamaji na msikilizaji wangu, hakika Israeli walishindwa kulitambua. Wakati majira yalionyesha kabisa kabisa ya kwamba Masihi ameweza kuzaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, Waisraeli ambao walikuwa wamesoma unabii huo kwa miaka mingi walishindwa kuelewa. Na leo tunaona Waisraeli walioko katika dunia, ishara zinaonyesha kwamba mwisho umekaribia, lakini Waisraeli hawa wameshindwa kutambua ishara hizo. Katika Luka 21:34 inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Waisraeli walipojishughulisha na mambo ya dunia, waliposahau kutazamia unabii ambao Yesu Mungu alikuwa amewapea unaoashiria Masihi atakayezaliwa, Bwana alilijia hekalu lake ghafla, na kwa sababu hawako wanatarajia, hawakujua Yesu amekwisha kuzaliwa, na bado walikuwa wanangojea Yesu azaliwe. Na leo paka kuna Wayahudi bado wamedanganywa ya kwamba Masihi hajazaliwa, bado wanangoja azaliwe kwa sababu hawakuona ishara. Na leo Waadventista wa Sabato pamoja na Wakristo wengi duniani ambao wamesoma unabii huu kwa muda mrefu, wamekuwa wakiangalia matukio haya wakitazamia kuja kwa Yesu mara ya pili. Leo kuna matukio ya muhimu ambayo yamekwisha kutokea, lakini watu wameyafumbia macho. Lakini msikilizaji na mtazamaji, kwa neema za Bwana leo tutaenda kuyafunua na tutaenda kueleza wazi ya kwamba mwisho hakika umekaribia. Katika Danieli 5 kuanzia 1 inasema, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Kwa hivyo mfalme na wakuu walioko Babeli wanaanza kufanya karamu, maskini wasijue majeshi ya Wamedi na Wajemi yalikuwa nje. Wao walipokuwa katika kusherekea, wakiweka miziki ya ovyo, wakaweza kucheza kule ndani, wakanywa divai na kulewa. Walipokuwa wakilewa, tunaambiwa katika fungu la 4, wakanywa divai wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na mawe. Kwa hivyo wakaanza kusifu miungu ya uongo, na kwa sababu walikuwa katika kelele za ulevi, hawakugundua maskini kuna jeshi lililokuwa linakuja ili kumaliza ufalme wa Babeli. Yaani mtazamaji, watu waliokuwa ndani ya Babeli walikuwa katika sherehe. Uangamivu ulipokuwa unakuja, ufalme wa Wamedi na Waajemi wakiongozwa na Koreshi walikuwa wanakuja, maaskari walikuwa wamekwisha kuingia Babeli katika mji wa kuta saba. Leo maadui walikuwa wameingia ndani na walikuwa wanaleta uharibifu, lakini watu waliokuwa ndani ya Babeli hawakusikia hatua na mienendo ya hawa maaskari wa Babeli. Kisa na maana walikuwa ni walevi. Na tunaambiwa katika fungu la 30, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akawawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa miaka 62. Kwa hivyo Belshaza akawawa rasmi. Nini kilichochangia ufalme wa Babeli kuanguka? Walikuwa katika sherehe, wakati walifaa kuwa na walinzi, walinzi watakaoangalia kuta waone adui atakapoingia. Wao walikuwa katika sherehe, wakalewa, wakacheza miziki ya ovyo. Walipokuwa katika zile kelele, hawakugundua hatua za maaskari wa Kiajemi wakiingia wakiwa na mikuki yao, na siku hiyo mfalme akawawasikia jambo ambalo Yesu alitabiri. Msikilizaji na mtazamaji wangu, unaposoma Luka 21 Fungu la 20 nasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Mungu alisema ya kwamba mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Leo watu duniani hawajaweza kujua Yerusalemu umezungukwa na majeshi, hawajaona jinsi kanisa la Mungu lilivyozungukwa na majeshi, kuonyesha kwamba hivi karibuni uharibifu wake unakaribia. Waadventista wa Sabato wakiwa wamelala usingizi, leo Yerusalemu umezungukwa na majeshi, kuonyesha kisa na maana mwisho wao umekaribia. Karibu majeshi yanaangamiza mji wa Yerusalemu. Katika Yeremia 1 fungu la 13 nasoma kwa jina la Yesu. Yeremia 1:13, msikilizaji, wacha tuweze kusoma ili tuone Mungu anatuambia nini. Inasema hivi: Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitazileta jamaa zote za mfalme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake na kuzielekea, sikiliza, watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda. Mungu akasema ya kwamba mabaya yanatoka kaskazini, maana Israeli alikuwa amefanya uasi. Mungu akasema mabaya yanatoka kaskazini. Sikiliza. Tunaona mfalme wa Babeli na wakuu wake, kilichosababisha wakaangamizwa ni kwa sababu walikuwa katika sherehe ya kucheza na kuimba na kuweza kulewa. Muziki uliokuwa pale ulikuwa ni muziki ambao haukuwa kumtukuza Bwana. Tunaona sanamu ya Nebukadneza, kabla ya watu kuisujudia ile sanamu kulikuwa na muziki, na tunaambiwa Belshaza wakaisifu miungu ya uongo. Tunaona Israeli wanarudia historia hii katika Patriarchs and Prophets 319 paragraph number 3 inasema hivi, sikiliza mtazamaji: As Moses and Joshua came down from the mount, the former bearing the tables of the testimony, they heard the shouts and outcries of the excited multitude, evidently in a state of wild uproar. To Joshua the soldier, the first thought was of an attack from their enemies. "There is a noise of war in the camp," he said, but Moses judged more truly the nature of the commotion. The sound was not that of combat, but of revelry. It is not the voice of them that shout for mastery, neither is it the voice of them that cry for being overcome, but the noise of them that sing do I hear. As they drew near the encampment, they beheld the people shouting and dancing around their idol. It was a scene of heathen riot, an imitation of the idolatrous feast of Egypt. But how unlike the solemn and reverent worship of God! Moses was overwhelmed. He had just come from the presence of God's glory, and though he had been warned of what was taking place, he was unprepared for that dreadful exhibition of the degradation of Israel. His anger was hot. To show his abhorrence of their crime, he threw down the tables of stone, and they were broken in the sight of all the people, thus signifying that as they had broken their covenant with God, so God had broken his covenant with them. Tunaona ya kwamba Waisraeli wanatuonyesha rasmi, utakapoona wanacheza, Msikilizaji, sikiliza, utakapoona Waisraeli wanacheza, jua wanaisujudia sanamu. Nasikia? Kwa hivyo tutajuaje leo Waadventista wa Sabato wameshakubali kuisujudia sanamu ya mnyama? Utakapoona wanacheza, na watakapokuwa wanacheza, bila shaka jua mlango wao wa rehema utakuwa unakaribia kufungwa. Tunasoma Selected Messages, Book 2, page 36, paragraph 2. Inasema hivi: It is impossible to estimate too largely the work that the Lord will accomplish through his proposed vessels in carrying out his mind and purpose. The things you have described as taking place in Indiana, the Lord has shown me we The Lord has shown me will take place just before the close of probation. Every uncouth thing will be demonstrated. There will be shouting with drums, music and dancing. The senses rational beings will become so confused that they cannot be trusted to make right decision, and this is called the moving of the Holy Spirit. Tunaambiwa kwamba wakati wa mwisho ukikaribia kufungwa mlango wa rehema kwa Wasabato, utaona wanaanza, there will be shouting with drums, music and dancing. Wakati watakapokuwa wanaendelea na kudance na kushout na drums, drum music, watakapokuwa wanaendelea, ndipo utaona ya kwamba mwisho wao utakuwa unakaribia. Tunasoma next paragraph, nasema the Holy Spirit never reveals itself in such methods, in such a bedlam of noise. This is an invention of Satan to cover up his ingenious methods for making of none effect the pure, sincere, elevating, ennobling, sanctifying truth for this time. Better never have the worship of God blended with music than to use musical instruments to do the work which last January was represented to me would be brought into our camp meetings. The truth for this time needs nothing. Sikiliza. The truth for this time needs nothing of this kind in its work of converting souls. A bedlam of noise shocks the senses and perverts that which, if conducted aright, might be a blessing. The power of satanic agencies blend with the din and noise to have a carnival, and this is termed the Holy Spirit working. Kwa hivyo katika makambi unashangaa hata unabii unaohubiriwa hapo current affairs hawapewi. Na leo Wasabato wanafikiria bado kuna muda. Washiriki wao wanaambiwa tulieni, haya mambo bado, lakini wanapoendelea kucheza na kuweza kuruka na kushout, wakipiga kelele, music, shouting and dancing, wa mfalme wa kaskazini anajipanga. Wacha tuende Danieli 11 tuweze kuona haya mambo. Sikiliza mtazamaji. Daniel chapter 11 tunaanzia 36, nasema naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Kwa hivyo huyu ni Roman papacy atakayenena juu ya kila mungu. Tunaambiwa katika Wathesalonike wa pili 2 fungu la 4, yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Roman papacy. Tunaambiwa naye mfalme atafanya kama apendavyo, mfalme wa kaskazini, the king of the north, atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Yaliyokusudiwa ni gani? 1798 ufalme wa Kifaransa ungemtia jeraha la mauti. Lakini sikiliza, wala hatajali Mungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu, the Trinity God of Babylon, kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vitu vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawanya nchi kwa rushwa. Atauza misamaha ya dhambi, ibada za wafu, ataigawa nchi kwa rushwa. Sasa tunakuja 1798, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini France atashindana naye na mfalme wa kaskazini. Kwa hivyo 1798 mfalme wa kuzini atashindana naye France, lakini tunaona anakuja retaliation. Sikiliza, mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli. Hii ni 1989 Papacy inaporudi kwa nguvu, anaenda kupigana na USSR, United Soviet States of Russia, USSR, pamoja na magari ya vita Na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo, na ndio nimekuambia ni nchi nyingi, USSR, paganism, anakuja kupigana na maana France, a pagan nation, ndiyo iliyomtia jeraha la mauti. Anarudi retaliation, mataifa yote yanayo profess paganism, mfalme wa kaskazini Roman Papacy anakabiliana nayo. Ndio vita ya Russia na Ukraine, aliyekuwa nyuma ya vita hiyo Roman Papacy. Sikiliza tena, ataingia katika nchi hiyo, nchi ya uzuri Palestine, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake, Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Lakini sikia 43, lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha. Mfalme wa kaskazini anakuja kuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri dunia vyenye dhamani, na Walibia na Wakushi watatafuta nyayo zake. Kwa hivyo anakuja kuwa na nguvu. Umesikia? 44 inasema, lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Mfalme wa kaskazini anakuja kuleta maangamizo. Yeremia aliambiwa na Mungu, Mungu kwa sababu Israeli wameasi, analeta jamii za kaskazini na wanakuja kuleta mwisho wa Israeli. Sikiliza, na atakapokuja mfalme wa kaskazini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha. Hii inatuonyesha nini? Sikia. Ezekieli 7:1 inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli, ni mwisho, mwisho umezijia pembe nne za nchi. Katika 12 inasema, majira yamewadia, siku ile inakaribia. Huyo anunuae asifurahi wala asihuzunike auzae, maana ghadhabu imewapata wote jamii. Kwa hivyo ghadhabu imewapata wote jamii. Na tunaposoma katika fungu la 19 inasema, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha. Ni siku ya ghadhabu ya Bwana, kwa sababu Bwana ndiye anayeruhusu mfalme wa kaskazini kuleta mwisho wa Israeli, maana Israeli wamefanya uasi. Mambo haya yanapoendelea, Israeli wanacheza cheza na kuzini na wanawake wa Moabu na kuonyesha saa hii. Kwa hivyo tunaporudi katika Ufunuo 13 naanzia 12, Marekani anazungumziwa hivi: naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, Roman Papacy, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la yule mnyama. Mtu yoyote asiweze kununua wala kuuza. Mfalme wa kaskazini atakuwa na nguvu juu ya hazina zote za Misri na juu ya fedha zote na dhahabu. Mtu hataweza kuuza asipokuwa na chapa yule mnyama. Na anayeweka sheria hii ni mnyama wa Ufunuo 12 kuanzia 11, ambayo tunaambiwa, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi Marekani, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Kwa hivyo hizi pembe mbili mfano wa mwana kondoo zitaanguka, na baadaye ataanza kunena kama joka. Na hapa ni kuwe specific, si ataanza, ameanza, ashaanza. Na hiyo ndio usingizi wana wa Israeli wa Adventista wa Sabato wa saa hii wamelala, wanaona tu mambo yako sawa, kazi ni kumarch na kudance.
Ngoja uone kwa makambi ambayo wanaenda hawataambiwa mambo haya, watakuwa tu wana march na kudance, wakati mfalme wa kaskazini analeta mwisho wa Israeli rasmi. Kwa hivyo tunaona kwa njia ya uwazi Marekani anazungumza kama joka na alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Taifa la Marekani linapoanza na constitution yake imekuwa ikisema kanisa halitaingiliana na mambo ya serikali, lakini leo wameweka sheria inayoongozwa na Trump ambayo imepita kwa hatua kubwa. Watalazimisha na kusurutisha amri 10 ziwe kwa shule zote za umma na shule zote za kibinafsi. Kwanza ni kufahamisha msikilizaji, iwe jambo nzuri ama mbaya, ibada ya Mungu haijawahi lazimishwa. Ukiona mahali kuna kulazimishwa, ni ibada ya shetani, na kilichokusudiwa ni siku ya Jumapili kuwekwa kisheria, ambayo hii ndiyo alama ya mnyama. Na Great Controversy imetuambia kwamba alama ya utofautishi itachorwa kati ya wanaomcha Mungu, watakaotunza sabato ya kweli na watakaokubali sabato ya uongo ya Jumapili. Wanatofautishwa rasmi. Na leo sheria imeshatungwa Marekani, na nitakuambia kwa nini ianze Marekani. Wacha kwanza tusome Great Controversy 441 paragraph 2 inasema, "But the beast with the lamb-like horn spake as a dragon, and exercised all the power of the first beast before him, and caused the earth and them which dwell therein to worship the first beast, whose deadly wound was healed, saying to them that dwell on the earth that they should make an image to the beast, which had wound by a sword and did live." Revelation 13:11 to 14. The lamb-like horns and dragon voice of the symbol point to a striking contradiction between the profession and practice of the nation thus represented. The speaking of the nation is the action of its legislative and judicial authorities. Kwa hivyo taifa linaongeaje? Kwa kutumia mamlaka ya kisheria kupitia bunge ama kupitia mamlaka ya koti zake, judicial authorities. By such actions it will give the lie to those liberal and peaceful principles which it has put forth as the foundation of its policy. The prediction that it will speak as a dragon and exercise all the power of the first beast plainly foretells a development of the spirit of intolerance and persecution that was manifested by the nations represented by the dragon and the leopard like beast. Kwa hivyo Marekani muda ambao si mrefu kuanzia leo, na kwanza wale ambao mlisikiza video ya Trump anapohojiwa alisema on day one he will act as a dictator. Sijui kama yani watu wa Mungu mambo yanawekwa wazi, sijui kwa nini hawapati. He will act as a dictator on day one, na wameweza kupitisha tena masuala kadhaa ambayo yanaonyesha kwamba wanahitaji president atakayekuwa dictator. We need an executive that will be more radical ama violent, itakayo work as a dictator. President anayeenda kuwa Marekani, mtazamaji, anayechaguliwa na mambo haya si bure, mtazamaji. Uchaguzi unafanyika leo 2025, Marekani watakuwa na kiongozi mpya, na 2025 it is the year of Jubilee for Roman Catholic. Nini maana ya Jubilee? Ushindi. Watakuwa wameshinda nini? Wao ndio wenye kuanzisha Jumapili. Wanasema Sunday is our mark of authority. Asikiliza. Caused the earth and them which dwell therein to worship the first beast indicates that the authority of this nation is to be exercised in enforcing some observance which shall be an act of homage to the papacy. Marekani wanakamatana na Roman papacy, Roman Catholicism, wanaweka sheria ya Jumapili ambayo ndio alama ya mnyama. Sikiliza. Such action will be directly contrary to the principle of this government. Wamekiuka constitution ya Marekani ambayo ilisema serikali haitawahi ingiliana na dini. Unaona?
Hiyo constitution ambayo nakuwekea pale kwenye screen, tazama vile walivyosema. To the direct and solemn vows, inasema to the genius of its free institution, to the direct and solemn avowals of the Declaration of Independence and to the Constitution, the founders of the nation wisely sought to guard against the employment of secular power on the part of the church, with its inevitable results, intolerance and persecution. The Constitution provides that Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. Na nilikuambia mwaka huu Pope amekuwa huko, na baada ya kutoka kupromote ajenda zake, leo katiba ya Marekani, mtazamaji, kama hujui, kuna vipengele zinazoenda kubadilishwa concerning religious liberty. Na Waadventista kazi ni kudansi tu kwa makambi na kucheza na kuzini na wanawake wa Moabu. Na kuja hapo, sikiliza. No religious test shall ever be required as a qualification to any office or public trust under the United States. Only in flagrant violation of these safeguards to the nation's liberty can any religious observance be enforced by civil authority. Na leo tunaona Trump ana force 10 Commandments ziwe kwa mashule. Tunaambiwa hivi, sikiliza vizuri. Only in flagrant violation of these safeguards to the nation's liberty can any religious observance be enforced by civil authority. But the inconsistency of such action is no greater than is represented the symbol. It is the beast with the lamb-like horns, in profession pure, gentle and harmless, that speaks as a dragon. Anaongea kama joka. Saying to them that dwell on the earth that they should make an image to the beast. Marekani anawaambia wafanye sanamu ya mnyama. Here is clearly presented a form of government in which the legislative power rests with the people. A most striking evidence that the United States is the nation denoted in the prophecy. Kwa hivyo ni taifa ambalo limezungumziwa na unabii litakalo washurutisha watu kufanya sanamu ya mnyama na baadaye kuiabudu sanamu hiyo. Na hii sanamu inafanyiwa yule mnyama wa kwanza, Roman Catholicism. Umoja wa Mataifa unatengenezwa kwa ajili yake, na ndio maana kiongozi wa World Council of Churches anaitwa Papa Mtakatifu. Umeona, anaitwa Pope, kiongozi wa World Council of Churches. Hiyo sanamu ni yake, na anayeitisha hiyo sanamu itengenezwe ni Marekani, na atakayetia nguvu katika hiyo sanamu ianze kutesa watu hivi karibuni. Yaani mtazamaji, haya mambo hatuongelei mbali. Saa hizi sheria imekwisha kupitishwa kule Marekani ya kuweza kufanya shule zote ziwe na amri 10. Watu wanaona ni kama ni jambo la kurudisha maadili, lakini tunaona nyuma ya mgongo huo, kinachojificha nyuma ya pazia ni Sunday law ambayo inakuja. Leo Israeli imezungukwa na majeshi, wameizunguka, lakini walio ndani ya Israeli wamelala. Nini kimefanya walale? Hawajui. Wako katika sherehe, kama vile tu Babeli ya kitambo walikuwa katika sherehe, wakikunywa pombe, mvinyo wa ghadhabu ya uasherati, mafundisho ya uongo, Trinity, misalaba, logo. Wameingia kwa apostasy, wamelewa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wa Babeli. Na tunaambiwa leo Israeli wamezini na wanawake wa Moabu. Sikiliza, Balaam ndio huyo amekuwa hired na Balak akuja laani Israeli. Anakuja, anapofika malaika anamsimamisha, anasema ya kwamba bado watu wangu hawajatiwa muhuri, lakini watu hao wanaotetewa na malaika, sikia kile wanafanya. Numbers 25 verse 1 inasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Israeli Waadventista wa Sabato leo wameanza kuzini na wanawake wa Moabu, wameingia kwa ecumenism, makanisa ya uongo. Leo Ganoune Diop anatuambia there are genuine churches. Unajua tuliingia katika Umoja wa Mataifa na hata wametukubali sisi, tuko pamoja nao, genuine churches. Wewe, Roho ya Unabii unaposoma 17 MR Manuscript Release Volume 17 page 81 paragraph 4 inasema God has a church. It is not the great cathedral, neither is it the national establishment. It is not the various denomination. It is a people who love God and keep his commandments. Where two or three are gathered in my name, there am I in the midst of them. Kwa hivyo Roho ya Unabii nasema God has a church, na Yesu anasema katika Mathayo 16:18, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ganoune Diop leo anatuambia kwamba there are genuine churches. Msikilize.
The Seventh-day Adventist Church attend a meeting since 1957. 1957. I was not even there, right? So the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Communions. Okay? Why did the Adventists, and actually I had a slide I wanted to show, but I cannot show my PowerPoint. So they have several lists. A list that is called Christian World Communions, meaning churches that are considered genuinely Christians. On that list, we have Seventh-day Adventists, General Conference of Seventh-day Adventists. And on the section 9, because I remember clearly, I presented it several times, you have churches that they call with heterodox Christology, meaning they have a different understanding of who Christ is. And on that list is the Latter-day Saints, Mormons, Church of Scientology, Jehovah's Witnesses, and few other things. Now, Adventists have been diligent since Bert Beach and after John Graz and myself now to make sure that we will be kept on that list with genuine Christians. That's part of our work. Now, something fascinating, they asked me to be the secretary. So what is the role of the secretary? I organize one meeting a year where these leaders gather, every denomination present on their own term who they are, what they do, and why. I've been doing that now for over 10 years. Because of these things, then they develop confidence. They're going to meet in Accra, Ghana, soon. These world leaders, we're talking about Baptists, Methodists, Catholics, Orthodox, and you name it. And they asked me to write the content of John 17, a Seventh-day Adventist. Why? Because when we mingle, then they get to know who we are. And they start developing confidence and trust, et cetera, et cetera, et cetera. Now, I don't explain this everywhere so that to let people look what I'm doing. That's nothing to do with that. Okay? But it can be helpful to be prudent. Okay, first of all, when we talk about ecumenism, let me first shock you.
Sure.
And then after that, we Adventists should be the most ecumenical people in the whole wide world.
Okay.
Why do I say that? Do we not say we have an everlasting gospel to preach to the whole world? That's oikumene.
Okay.
Sasa hao watakapohubiri ujumbe wa malaika wa tatu, niambie watasema Babeli gani imeanguka? Which Babylon is fallen? Na wanaandikiwa lesson leo Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference, wanaandikiwa lesson na Wakatoliki. Kisa na maana wamekubali Wakatoliki ni genuine churches, wanaochangia. Tazama Hebrews second quarter 2022, Majesuits ndio wanaandika, wanachangia, waone ndio hawa Babeli gani imeanguka sasa ukiwauliza. Ndio maana wamekwisha kuzini na wanawake wa Moabu. Sasa leo wanaabudu Mungu wa wanawake hawa. Najua, acha nirudie Hesabu 25 Kuanzia 1 inasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baal Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Na ndio leo Waadventista wa Sabato wanasema we belong to a group of Christians who profess the Trinitarian God. Huyu Mungu alitoka wapi? Mitume hawamjui, hajawahi zungumziwa na Biblia, na wala mpango wa kupatikana kwa roho ya unabii hayuko. Huyu ni Mungu anayeabudiwa na wanawake wa Moabu. Na kwa sababu Israeli wa Adventista Sabato leo wamezini na wanawake wa Moabu, wanawake wa Moabu wanawaambia kuja muabudu Mungu wetu, the Trinity God of Babylon, Mungu wa kigeni, Mungu wa ngome. Tazama, Ganoune Diop anasema we belong to a group of Christians who profess the Trinitarian God. Na hii ndio maana wakabadilisha logo, maana wamekwisha kuzini na wanawake wa Moabu, wametengeneza sanamu ya mnyama. Sasa leo kama wewe unaendelea kukaa General Conference ukisema ndio kanisa la Mungu, sikiliza Yeremia 7 kuanzia 1. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Mungu anasema Waadventista wa Sabato, tengenezeni njia zenu, tengenezeni matendo yenu, tokeni kwa wanawake wa Moabu, tokeni kwa ecumenism. Msitumainie maneno ya uongo mkisema
Liza kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu karibu, furahini,